Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya Ostazi Karim Benzema ambaye ameweza kupitia misukosuko mingi katika maisha yake. Aliweza kujiunga na genge la wahuni pale nchini Ufaransa akiwa bado mtoto mdogo na kuweza kufanya matukio mbalimbali ya uhalifu, lakini pia aliweza kupitia misukosuko mikubwa katika timu yake ya taifa ya Ufaransa tangu mnamo mwaka 2015 baada ya kuweza kufukuzwa katika timu hiyo kwa makosa ya kuweza kutembea na kahaba ambaye alikuwa yuko chini ya umri miaka 18 na kuweza kusambaza video za ngono za rafiki yake mchezaji mwenzake wa pale katika timu ya taifa ya Ufaransa. Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya makala hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Karim Benzema alizaliwa mnamo tarehe 9 Disemba ya mwaka wa 1987. Alizaliwa pale Lyon nchini Ufaransa. Baba yake anafahamika kwa jina la Fahid Benzema na mama yake mzazi anafahamika kwa jina la Wahida Benzema. Katika familia yao yeye ni mtoto wa sita kati ya watoto 9. Wazazi wake na Benzema ni raia kutoka pale nchini Algeria. Ndio maana ukimtazama Karim Benzema ni mtu mwenye asili ya Kiarabu. Ni kweli yeye ni Mwarabu. Wazazi wake waliweza kwenda pale nchini Ufaransa kwa ajili ya kuweza kutafuta maisha, na ndio maana Benzema kazaliwa pale Lyon nchini Ufaransa. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Benzema alikulia katika maisha ya shida kiasi kwamba alijikuta akiingia katika magenge mbalimbali ya kihuni na kufanya uhalifu mbalimbali kama kuiba, lakini pia kupiga watu. Alikuwa na umri mdogo kweli kweli. Benzema alikuwa akifanya mambo hayo mpaka baba yake alishangaa na tabia mtoto wake, hivyo aliweza kumpiga marufuku kuweza kuondoka nyumbani, lakini pia aliweza kumpeleka shule moja kwa moja. Shule iliweza kumbadilisha Karim Benzema na kuweza kuwa mtu bora kweli kweli. Pengine ndio chanzo cha Karim Benzema kuacha uhuni baada ya kuweza kupelekwa shule. Sasa tuende tuweze kuangaza maisha yake ya soka. Alianzia wapi? Soka Benzema alianza mnamo mwaka wa 1993. Alianza kucheza katika klabu ya AC Des Bulls ya pale nchini Ufaransa. Aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli mpaka akaweza kusajiliwa na timu ya vijana ya Bron mwaka 1996 akiwa anacheza kwa kiwango bora kweli kweli, na timu hiyo ya Bron iko pale Lyon. Kwa hivyo alikuwa akichezea katika timu ya mtaani kwao. Kufikia mnamo mwaka 1997 Benzema alisajiliwa na klabu ya Lyon kisha kuweza kupandishwa katika timu ya wakubwa, kwa maana kwamba aliweza kupandishwa katika Lyon B mnamo mwaka 2004. Alicheza Lyon B huku akicheza timu ya wakubwa. Mnamo mwaka 2004 mpaka mwaka 2006 alikuwa akihesabika ni mchezaji wa Lyon B. Alicheza michezo 20 na kufunga mabao 15, lakini mwaka huo huo 2004 mpaka mwaka 2009 alikuwa akihesabika ni mchezaji wa timu ya wakubwa na aliweza kucheza michezo 112 na kupachika mabao 43 mpaka mwaka 2009. Klabu kutoka pale nchini Hispania iliweza kumuona Karim Benzema na kuweza kumsajili. Hii ni klabu ya Real Madrid ambapo alifika pale tangu mwaka 2009. Benzema akiwa na klabu ya Real Madrid ameweza kutoa makombe ya ligi mabingwa barani Ulaya mara 5. Ikumbukwe ya kwamba Karim Benzema katika timu yake ya taifa Ufaransa alianza kucheza mnamo mwaka 2007 mpaka mwaka 2022, japo mnamo mwaka 2015 mpaka mwaka 2022 hakucheza mechi za ushindani katika timu ya taifa ya Ufaransa kwa sababu ya makosa ya kutembea na kahaba ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Lakini pia kosa lingine ambalo liliweza kumfukuzisha katika timu ya taifa ya Ufaransa ni kuweza kuvujisha picha za mchezaji mwenzake Valbuena, picha za ngono, ambapo yeye ndiye alikuwa ni mshtakiwa mkubwa. Hayo ndiyo maswaibu ambayo yaliweza kumweka Benzema nje katika timu ya taifa. Ikumbukwe tu mnamo mwaka 2022 Karim Benzema aliweza kurejeshwa katika timu ya taifa, lakini hakuweza kucheza mchezo wote baada ya kuweza kuumia katika mazoezi kuelekea katika kombe la dunia lililofanyika pale nchini Qatar, kitu ambacho kilimpelekea Karim Benzema aweze kustaafu baada ya kuweza kupona katika mchezo wa fainali. Lakini kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa hakutaka kuweza kumtumia, hivyo akaamua kustaafu kabisa kucheza katika timu ya taifa ya Ufaransa. Ikumbukwe tu Benzema ameingia katika listi ya wachezaji ambao waliwahi kuchukua tuzo ya Ballon d'Or. Hapa anazungumzia tuzo ya mchezaji bora wa dunia, anayo moja, aliweza kuitwaa mnamo mwaka 2021 2022. Karim Benzema miongoni mwa striker hatari kweli kweli na hodari ambaye anafahamu vyema kuweza kufumania nyavu. Hii ni historia fupi ya Karim Benzema. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe.